Naam, bwana, mazito yameibuka mara tu baada ya BABALEVO kujichanganya, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, na kutoboa siri. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe ni kwamba haya mambo hayakuwa bayana. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vimehappen behind the scene na ni vitu vya kawaida. Huwaga mara nyingi tu wasanii huwaga wanasaidiana katika swala zima la uandishi wa nyimbo, na hata sometime msanii akikosa support huwa analalamika. Kama unakumbuka vizuri, Zuchu alishawahi kusemaga kwamba sometime inakuwaga shida kidogo yeye kuandika nyimbo akiwa studio, kwa sababu mara nyingi huwaga anakuwaga yeye na producer peke yake. Umeona eh? Lakini hata ukiangalia nyimbo nyingine za DIAMOND utakuta yuko studio labda, na kwa mfano nyimbo ya Mapozi alikuwepo DIAMOND studio, alikuwepo yeye Jay Melody, alikuwepo yeye Jay Melody na Mr Blue, lakini pia alikuwepo Jinako mule ndani, alikuwepo D Voice na wasanii wengine kibao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwamba wasanii wakiwaga studio wanakuwaga na vibe ya watu wengi, wana share idea, na hicho ndicho ambacho kilitokea pia kipindi ambacho Mbosso anatengeneza nyimbo ya Power. Umeona eh? Sasa kutokana na hilo imepelekea moja kwa moja bwana, kwa namna moja au nyingine ni kwamba BABALEVO akaja akatoboa siri kwamba ile nyimbo ya Power DIAMOND ameshiriki kutengeneza ile ngoma, jambo ambalo watu wakambeza sana. Lakini kutokana na kubezwa huko kukaja kuna hii video ikaja ikavuja na BABALEVO akaja akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba yeye alichokuwa anakizungumza hapo mwanzoni, japokuwa watu wengi sana walimbeza, lakini kilikuwa ni cha ukweli kwamba kweli DIAMOND Platnumz alikuwepo, alishiriki katika kutengeneza nyimbo ile ya Mbosso ambayo inakwenda kwa jina la Power. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa kutokana na hiyo issue, wadau wakaanza kurudisha backlash kwenda kwa DIAMOND kwamba bwana DIAMOND yeye ndio amemtuma BABALEVO akatangaze kwamba nyimbo ile ya Power yeye amemsaidia Mbosso kuitengeneza, jambo ambalo halina ukweli. Lakini unajua tena wabongo jinsi walivyo, ndo hivyo, ili mradi tu akiamua kumsema mtu negatively wala hawachaguagi la kusema. Kwa hiyo wakadondosha hilo dongo moja kwa moja kwamba bwana DIAMOND amemtuma BABALEVO, kwamba BABALEVO ndio msemaji wa DIAMOND. Sasa kutokana na hiyo issue tunafahamu kwamba DIAMOND hajapendezwa na akatoa onyo au akatoa ujumbe kuweka vitu bayana kwamba yeye hana msemaji wa maisha yake. Yaani katika maisha yake yeye DIAMOND hana msemaji. Sasa watu wamekuja kureact huko mitandaoni kutokana na kauli ya DIAMOND kwenda kwa BABALEVO. Hii kauli moja kwa moja ilikuwa inamzungumzia BABALEVO kwa sababu BABALEVO yeye ndiye alikuja kuibua haya mambo, na inavyofahamika ni kwamba BABALEVO yeye ni chawa wa DIAMOND. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wakawa wanamchukulia BABALEVO kama msemaji wa DIAMOND. Kwa hiyo DIAMOND amekuja ku clear the air, kuweka wazi kwamba yeye sio msemaji, yani yeye hana msemaji wa maisha yake. Ni kwamba kwa mujibu wa DIAMOND mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe huo akiwa ameandika kwamba onyo. Ameandika kabisa onyo, yani kama tahadhari. Akaendelea kusema kwamba tena ameandika haya maneno yote kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Ameandika kwamba bwana, sijateua yeyote yule kuwa msemaji wa career yangu ama maisha yangu. Hivyo basi lolote linalozungumzwa na yeyote kuhusiana na mimi, aidha aliye karibu nami ama asiye karibu nami, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Unaona? DIAMOND ameandika hivyo kwamba kwa lolote litakalozungumzwa na mtu aliyekuwa karibu na yeye au asiyekuwa karibu na yeye, anaomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusiana na maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote lile kutoka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. So ameandika hivyo DIAMOND Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa huku page kibao zikaripoti kuhusiana na hiyo habari. Kuna page hapa ikaandika kwamba DIAMOND Platnumz ametoa onyo kali kuhusiana na watu watakaosikiliza maneno kutoka kwa mtu yoyote yule ambaye yuko karibu naye au ambaye hayuko karibu naye, wakiamini kwamba ndio msemaji wa maisha yake. Kwenye ujumbe huo DIAMOND amesema kwamba anaweka wazi mashabiki zake kwamba wanatakiwa kupuuza na kutokuamini taarifa yoyote itakayozungumzwa na watu wengine kuhusiana na yeye. Pia vile vile amesema kwamba kama atakapokuwa na jambo basi atalizungumza yeye mwenyewe na mtu atakayeamini utakuwa ni ujinga wake kama akisikia jambo lolote kumhusu yeye kutoka sehemu nyingine. Umeelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii imeibua mjadala na hizi ndio reactions za baadhi ya watu huko mtandaoni. Kwa mfano, Sky ameandika kwamba bwana bora amesema, maana Maana wasemaji wasio rasmi wamekuwa wengi kiasi cha watu kuhisi anawatuma. Kumbe ni njia za kujikomba tu kwa bosi. Mwingine huyu hapa Wakazi akaja akajibu hiyo comment, ameandika kwamba bwana, ila ameniruhusu hiyo ameiruhusu hiyo hali kwa muda mrefu yeye mwenyewe. Na pia vile vile Mbosso alisema kitu profound kwamba hao wanaosema wamekuwa wakisema mambo halafu yanakuja kutokea kweli, mambo ambayo si maamuzi ya bosi wao. Sasa watu wataachaje kuamini? Umeona bwana? So hapa bwana anachomaanisha Wakazi ni kwamba kwa mfano kama huyu BABALEVO yeye sio msemaji wa DIAMOND, sawa? Yeye sio msemaji wa DIAMOND na DIAMOND amekuja kuliweka hilo swala wazi kwa BABALEVO na watu wengine, japokuwa haja mention majina. Sasa kitu ambacho kinachokuja kufanya watu wamwamini BABALEVO kama msemaji wa DIAMOND ni kwa sababu ukiangalia katika baadhi ya vitu ambavyo BABALEVO huwaga anavizungumza huwaga ni kweli vipo. Umeona? Kwa mfano alizungumza issue ya Mbosso kutoka WCB, kweli akaja akatoka. Akazungumza issue ya Lavalava kumaliza mkataba na ametoka bure, kweli akaja akatoka. The same hii issue pia ya kwamba DIAMOND alihusika, video imesambaa na tumemwona kweli DIAMOND amehusika. Kwa hiyo watu wanaanza kuamini au kutengeneza hizo dhana ambazo si za kweli, japokuwa ndo hivyo tena, kwa jinsi ambavyo watu wanavyokusanya doti wanaona kama vile BABALEVO ndiye msemaji au BABALEVO ndiye mtu ambaye anapata full details za ndani kabisa, anakuja kuziweka bayana. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba BABALEVO anatumwa na DIAMOND, so which DIAMOND mwenyewe amekuja ku clear the air kwamba sio kitu cha kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna wadau wengine hapa wamesema kwamba bwana, hakuna lolote, ameona aibu Mbosso kujibu kwa vitendo. Kwa kwamba bwana, promo fulani hivi kwa Mbosso, alafu utasikia kuna show inaenda kutokea hivi karibuni. Umeona? Aha. So kuna watu wamehisi kama vile hii ni kiki, lakini kuna mdau mwingine hapa amekuwa na maoni mengine hapa, ameandika kwamba acha kumpa umbea BABALEVO sasa, vinginevyo tutaona ni wivu kuona Mbosso kwamba ametosua na wewe hupendi. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo kwamba DIAMOND vitu ambavyo anavyovifanya yeye kama yeye na kampuni yake BABALEVO hapaswi kuvifahamu, kwa sababu BABALEVO ni mshikaji wa DIAMOND. Umeona? Lakini BABALEVO anakuja kuzungumza vitu vya kiofisi vya DIAMOND. Sasa inakuwaje DIAMOND anaruhusu BABALEVO anajua vitu nyeti kuhusiana na kampuni yake? Mwisho wa siku BABALEVO anakuja anaviweka bayana. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba okay, BABALEVO ametumwa na DIAMOND aseme hiki. Kuna baadhi ya vitu DIAMOND hawezi kuviexpress au kuviweka wazi, BABALEVO ndio anakuja kuwa kama loophole ya kuja kuzungumza hivyo vitu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, kwa kitu ambacho watu wanakizungumza huko mtandaoni, kuna baadhi ya watu wanaanza kuamini kwamba BABALEVO anatumwa na DIAMOND. Unahisi kwamba ni kweli au unaamini kile alichokuja kukiweka mwenyewe DIAMOND kwamba hana msemaji wala hakuna mtu ambaye anayemtuma, watu wanazungumza wao wenyewe na wanatakiwa wapuuzwe? Weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.